Karibuni katika mjadala wa kitaaluma juu ya kuzungumzia hasa masuala ya uchumi, siasa, jamii pamoja na mambo mbalimbali yanayogusa jamii. Lakini kwa leo kwanza nijitambulishe, naitwa Christopher Ibrahim Kibasa, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira kilichoko katika jiji la Arusha. Leo nitakwenda kuzungumza na wasomi pamoja na jamii kuhusiana na masuala hasa yanayoleta mkanganyiko katika taratibu mbalimbali za kiutawala pamoja na nyanja mbalimbali za kiuchumi na miathiriano ambayo imepelekea umaskini katika bara la Afrika. Labda nianze kwa kuzungumzia kwa takwimu ambazo zinaonekana kwa sasa kwamba bara la Afrika limeonekana kukumbwa na baadhi ya viongozi ambao kwa kweli nafikiri ni kutokana na mgongano wa masuala ya kimaslahi. Labda kwa takwimu za hivi karibuni tumekuwa tukiona baadhi ya marais wa bara la Afrika kwa sababu ya kugubikwa na kashfa za rushwa pamoja na ukiritimba na urasimu uliokinaisha hamu ya watawala wao na hatimaye sasa kuleta mapinduzi kwa kutaka au kwa kutokutaka. Tumeshuhudia baadhi ya viongozi wa Afrika waking'oka madarakani. Kwa haraka haraka tukiangalia katika ukanda wa jangwa la Sahara, tukifuatilia kule Zimbabwe, tunaona kwamba rais wa Zimbabwe kutoka mwaka 1970 Robert Mugabe ameng'oka madarakani kwa kushurutishwa na chama chake cha ZANU PF na hatimaye kiti chake kurithiwa na mtu mmoja anaitwa Mnangagwa. Mnangagwa kwa kweli ameingia madarakani mara baada ya rais aliyekuwepo madarakani kwa kipindi hicho chote kirefu Robert Mugabe kuondolewa, na hii ni kutokana na masuala mbalimbali ya kiuchochezi na masuala mengine ambayo yameonekana kugubikwa katika taifa la Zimbabwe, na hatimaye wananchi sasa wamechoka na hatimaye wakasema sasa tuweze kumuondoa Robert na baadaye Mnangagwa kuingia. Lakini isitoshee hapo tu, tukifuatilia kule katika kwa Madiba kule Afrika ya Kusini, tunaona kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Rais Jacob Zuma. Rais Jacob Zuma ameondolewa madarakani hivyo hivyo kwa kugubikwa na kashfa za rushwa, ukiritimba, uthoroteshwaji wa masuala ya kiuchumi, maendeleo na jamii katika taifa hilo. Na hatimaye tunaona sasa ANC ama wakiita African National Congress kwa lugha ya Kizungu, ni kwamba Rais Cyril Ramaphosa akaapishwa mara moja kuchukua kiti cha Jacob Zuma na hatimaye kuendelea kuliongoza taifa la Afrika ya Kusini. Sasa haya yote ndugu zanguni, tunajaribu kuona kwamba hii inatokea ni kwa sababu ya maslahi. Baadhi ya viongozi wa Afrika wametawaliwa na maslahi yao binafsi na kuacha kutimiza mkataba ambao waliwekeana wakiwa wao na watawala wao, ikiwa ni na maana ya wananchi. Lakini pia mbali na masuala mengine barani Afrika tumeendelea kutawaliwa na masuala ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, masuala ya kidini, masuala ya kikabila. Na katika suala hili tunaona kwamba kutokana na pia migongano hii kunaibuka vikundi vya kigaidi ambavyo kwa kweli vimeonekana kuleta changamoto hususan katika tawala za Afrika. Tukienda moja kwa moja kule Nigeria, katika maeneo ya Maiduguri, utaona kwamba kikundi cha Boko Haram, watu hao bwana kidogo wameonekana kujikita katika ukanda ule, hasa kwa kutaka baadhi ya matakwa yaweze kutimizwa kwa Jamhuri ya Watu wa Nigeria. Lakini pia ukija Somalia, maeneo ya Mogadishu na maeneo yote ya Mandera mpakani mwa Kenya, unaona yote haya kwa kweli Amani yake si njema sana ukiwianisha na kipindi cha nyuma, hasa kwa kuonekana kuna kikundi kinacholeta changamoto katika swala la usalama, nacho ni kikundi cha Al-Shabaab. Ndugu zangu watazamaji, labda niwakumbushe tu kwamba kipindi cha nyuma, wakati nchi zetu zikiwa katika harakati za kupigania uhuru, viongozi wengi sana barani Afrika walijitahidi sana kuweka maslahi yao nyuma. Tukikumbuka wakina Kwame Nkrumah, wakina Thomas Sankara, wakina Patrice Lumumba kutoka Demokrasia Republic of Congo, Nnamdi Azikiwe kutoka Nigeria, pamoja na kina Kenneth Kaunda, Mandela, wote hawa kwa kweli walijitahidi sana kuweka maslahi yao nyuma, ili hali tu kuhakikisha kwamba maslahi ya Waafrika yanaweza kuzingatiwa. Lakini kwa sasa tunaona kwamba baadhi ya viongozi wetu kwa kweli wamekiuka yale maadili na miiko iliyokwisha kuwekwa na viongozi wetu hawa ambao kwa kweli ndio wamechangia kwa kiasi kikubwa hasa kwa bara la Afrika kuwa na uhuru kama hivi tunavyoshuhudia hivi sasa. Labda niseme tu baadhi ya viongozi wa Afrika wameonekana kuwa hawana uzalendo na baadhi wameonekana kuwa na uzalendo. Kwa sasa nikimnukuu mchambuzi mmoja wa masuala ya uchumi na siasa barani Afrika, anaitwa PLO Lumumba kutoka kule Kenya. Yeye anasema kwamba viongozi wengi wa Kiafrika wameweka maslahi yao mbele na kusahau ahadi walizoweza kuwaahidi wananchi wao. Sasa hili linajitokeza wapi? Wao ukiangalia katika taratibu zao za kimaisha wameonekana sana kupeleka familia zao nchi za ughaibuni, na hata hakuishia hapo, na akasema kwamba mfano kama ni taifa la Kenya limeweza kutawaliwa na Waingereza, basi hivyo hivyo na viongozi walioko sasa watachukua huduma mbalimbali za familia zao na ndugu zao katika nchi hiyo, ikiwa ina maana kama viongozi hao hawataweza kutibiwa hospitali ya Nairobi, basi wataweza kutibiwa hospitali ya St. Elizabeth, na kama ni rais wa Kongo hataweza kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Mama Yemo iliyoko kule Lubumbashi, bali watatibiwa kule Paris, Ufaransa. Na kama umetawaliwa na Mjerumani, basi hautaweza kutibiwa hapa na utaweza kutibiwa Munich. Kwa hiyo hii ni mifano tu ambapo kwa kweli imeweza kutolewa na kuchambuliwa na wataalam mbalimbali. Sasa tunayazungumza haya tuelewe nini hasa sana hapa. Anachotaka kuzungumza, anataka kuzungumza na vijana wasomi kabisa ambao wanaendelea kulifuatilia bara la Afrika na kujadili pamoja na kufafanua changamoto mbalimbali zinazotukabili. Jambo la kwanza kabisa ikiwa ni swala la ajira. Swala la ajira kwa kweli katika ulimwengu wa bara la Afrika limeonekana kuwa ni shida na ni tatizo, na hasa likileta migongano na mchanganyikeni wa wakimbizi hasa wanaokimbilia kutoka kule kutoka bara la Afrika na wengine wakipitia Lampedusa kwenda Italy. Nazungumza hili kwamba niwaeleweshe kwamba vijana wenzangu tujitahidi sana kuimarisha amani na upendo, hasa sisi tukiwa ni tegemeo la taifa na nguvu kazi ya taifa, lakini pia kwa bara la Afrika. Na tunatakiwa tuelewe kwamba tumetoka wapi na tupo wapi. Kwa hiyo kwa pale ambapo kwa kweli tutastahili kusimama ili kuweza kulitetea bara la Afrika, tuweze kusimama ili tuweze kuchangia maendeleo ya bara la Afrika na hatimaye kuletea maendeleo kwa kizazi kijacho na kizazi cha leo na kwa kizazi kijacho. Jina langu naitwa Christopher Ibrahim Kibasa kutoka Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira. Ni kijana ambaye najitahidi sana kadri ya uwezo wangu Mungu alionijalia kuona kwamba nazungumza na jamii ikiwa ni pamoja na kujenga na si kuibomoa. Niwakaribishe katika vipindi vijavyo. Nitaendelea kuwepo na nyinyi na kudadafua mambo mbalimbali, na hii yote ikiwa ni kwa mustakabali wa kizazi cha leo na kwa mustakabali wa kizazi kijacho. Karibuni sana Arusha, lakini pia napatikana katika channel yangu ya YouTube. Subscribe pale chini kwenye kitufe jekundu ili uendelee kupata taarifa mbalimbali nitakazoendelea kukuletea. Na Mungu akubariki sana, endelea kudumisha amani na upendo Katika bara la Afrika na kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mungu awabariki sana.